Bado tupo Useri, wilaya ya Rombo, mkoani Kilimanjaro, baada ya kuweza kusikia historia pamoja na maisha ambayo mtoto huyu alikuwa akiyapitia, ndipo ambapo iliwavutia wadau mbalimbali, hasa ambaye amemuibua mtoto huyu, ndipo ambapo sisi tukaanza kumfahamu pamoja na maisha ambayo alikuwa akiishi kama sehemu ya maisha ambayo alikuwa akiwalea wadogo zake pamoja na mama yake. Niko na Glad ambaye ni mkurugenzi wa Glad Welfare Organization, ambapo yeye ameamua kulichukua swala hili kwa nguvu zote na kuweza kuunganisha nguvu za wadau mpaka kuweza kubadilisha historia na maisha ya mtoto huyu pamoja na familia yake. Mambo vipi Glad?
Poa, salama.
Habari za kwako? Pole na majukumu na hongera pia.
Asante sana.
Labda kwa sisi ambaye tukufahamu, hebu tuelezee wewe ni nani na mpaka kufika hapa ambapo sisi tunakuhoji, nini ambacho kimekufikisha hapa?
Okay, naitwa Gladness Liamuye, ni mkurugenzi wa Glad Welfare Organization, taasisi ambayo imejikita kwenye nyanja tatu: kuinua kaya maskini, kusaidia watu kwenye nyanja ya elimu, lakini pia kuwasaidia watu matibabu wale ambao wamekwama kabisa kupata matibabu.
Tuko hapa Useri. Taasisi yako imefikaje hapa na taarifa za uwepo wa familia hii ambayo ilikuwa inapitia tabu na mateso umepataje?
Okay, tulipigiwa simu na mwalimu mkuu katika shule ambayo anasoma huyu mtoto. Mwalimu alikaa wiki mbili hajamuona James shuleni. Kwa kuwa James ni mtoto mwenye uwezo sana, mwalimu akapata wasiwasi kwa sababu sio kawaida yake. Akaamua kufunga safari mpaka anapoishi James. Baada ya kufika, mazingira ambayo aliyakuta hayakumpendeza. Akaamua kutupigia simu ili kuweza kumsaidia kwa sababu mwalimu anatufuatilia ukaribu sana kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Okay, baada ya kufika hapa ni kitu gani ambacho ulikikuta ambacho kilikupa mshtuko kidogo?
Nilifika hapa mida ya saa 9. Hiki ni kitu ambacho kiliniumiza sana, kikanifanya nisiondoke hapa mpaka leo. Nimefika hapa mida ya saa 9. James ana mdogo wake wa miezi 6. Nilikuta yule mtoto wa miezi 6 hajala kuanzia asubuhi mpaka ile saa 9. Na James alivyorudi shule mida ya saa 10, nikamuuliza, mwanangu, umerudi shule, nyumbani hamna kitu, mtakula nini? Akaniambia, mama, nataka nivue nguo niende nikajaribu kuomba kwa majirani kama nitapata chochote kitu ili tuweze kula mimi na wadogo zangu pamoja na mama yangu. Wakati namuuliza hayo, tayari tumeshaagizia mboga na vitu vingine tuweze kuwaandalia chakula hapa nyumbani. Lakini James alikuwa hajui. Yeye alipofika tu akaniambia, mama, nataka nivue nguo nikazunguke huko nitafute chochote niweze kula na ndugu zangu. Iliniumiza sana kwa sababu mtoto alikuwa anaongea kwa ile sauti kwanza ya njaa, ya maumivu, ya uchovu. Nikasema hapana, haya mazingira hayajaniridhisha kwa sababu mimi wanangu wanaishi vizuri, watoto wa wengine huko wanaishi vizuri. James kwa nini apitie maisha haya? Nikawaza na kuwazua nini tukifanye kuweze kumbadilishia mazingira yake au maisha anayoishi. Nikaanzisha harambee kama kawaida yetu. Nikamwambia watu tumjengee nyumba, mwenye chakula niletee nipo Rombo, mwenye nguo aniletee, maana hawana hata nguo za kuvaa. Mwenye nguo aniletee nipo hapa Rombo. Watu walijitoa sana. Kama hivi mnavyoona tumeshaanza nyumba na baadhi ya vyakula tumepokea.
Nyumba umeanza na iko katika hatua ambayo inaridhisha kweli kweli. Ujenzi wa hii nyumba umeanzaje na kwa gharama zipi na kwa nguvu zako au kwa nguvu zile zile za wadau?
Tumeanza kwa nguvu za wadau kwa sababu siku zote mimi huwa ni msimamizi tu, na huwa nawaambia kila siku kwenye mtandao mimi ni msimamizi. Wanajenga watu wenye moyo, yani nguvu ya mtandao ndio huwa inajenga siku zote. Nilivyoposti siku ile ile moja watu walinunua matofali, watu walinunua simenti, siku hiyo hiyo moja watu walichanga simenti, mchanga, matofali, mawe, kila kitu. Kesho yake asubuhi tukaanza ujenzi.
Na ujenzi huu inahusisha nyumba ya namna gani na katika level ipi ya nyumba ambayo umeamua kuijenga?
Hapa tumejenga vyumba viwili vya kulala, sebule, jiko pamoja na vyoo vya kisasa.
Awali mazingira waliokuwa wakiishi, ukiachana na masuala ya chakula, kwa mtu tu ambaye ni ngumu kuona na kuelewa yakoje, hasa ukizingatia pia pamoja na usalama wa kiafya?
Mazingira ni mabaya sana. Ukiangalia nyumba anaishi yote imetoboka, pembeni kote pako wazi, mlango haufungi, vitanda wanavyolalia ni mbao.
Yani James anatoka shule kwenye mbao ile pale chini, anatandika hapo nguo yake ya shule, analala hadi asubuhi. Sio mazingira ya kawaida. Yani ilimpelekea James akaonekana umri umeenda wakati bado ni mtoto mdogo sana. Mazingira hayaridhishi hata kidogo.
Nyumba sasa iko katika hatua gani na mnategemea kumaliza lini kumkabidhi sasa James pamoja na mama yake?
Kwa sasa tumeshapaua, zoezi la plasta linaendelea. Tunatazamia mpaka tarehe 30 James na mama yake waingie huku.
Tumeona pia huduma nyinginezo ambazo kupitia nyumba hii mnajenga. Eneo hili linalozunguka sehemu hii hakuna umeme wala hakuna maji. Eneo hili mmepanga kuliweka vipi ili kuhakikisha huduma hizo muhimu zinapatikana?
Mwanzo tulitaka tuweke sola, tukaanzisha harambee ya sola na bahati nzuri tukawa tumeshapata. Lakini baadaye tukapokea simu kutoka kwa watu wa TANESCO, wakatuambia kwamba tufanye wiring, mheshimiwa amejitolea kuleta maji hapa, ambaye ni mbunge wa hapa pamoja na waziri wa elimu. Yes, amejitolea kuleta umeme, na kwenye zoezi la maji hivyo hivyo sisi tumechimba mtaro tu, maji yanaletwa na waziri. Ndio.
Neno lako kwa wanajamii pamoja pia na wadau ambao wamekuwa wakikuunga mkono katika matatizo na mahitaji mbalimbali kwa watu wengine.
Mimi nawashukuru sana kwa sababu wanatuunga mkono kila itwapo leo. Hii nyumba ya James tunayojenga hapa ni nyumba yetu ya 9 kujenga, na zote zimejengwa kwa nguvu ya mtandao. Yaani 1000, 2500 ndo zinajenga nyumba zote hizi. Lakini pia wananiunga mkono kwenye swala la wagonjwa, kwenye kampeni tunazoanzisha mashuleni za kupeleka uniform pamoja na taulo za kike, wanatuunga mkono sana. Mimi nawashukuru sana na naomba wasituache kwenye hili, wazidi kutuunga mkono ili tuweze kuinua jamii ambayo inapitia kwenye mazingira magumu kama ya James hapa.